Tuna dira ya serikali na ya kitaifa ya kujenga uchumi wa viwanda. Sisi sekta ya nishati kimsingi ndio injini ya kusukuma mbele ujenzi wa uchumi wa kati kupitia viwanda. Unaweza ukazungumza mambo mengi sana, lakini kama nishati haipo, mikakati na mipango ya kujenga uchumi wa viwanda inaweza isitekelezeke. Kwa hiyo sisi tunatambua hilo, na serikali kwa kutambua hilo ndio maana tumeona kwamba nadhani yako mambo muhimu na mahususi sisi wadau wote kuyajadili, lakini na kufahamishana. Na popote duniani uchumi wowote haujengwi na serikali peke yake, unajengwa na serikali pamoja na private sector popote duniani. Kwa hiyo huwezi ukaepuka kujenga uchumi kuwashirikisha wadau binafsi, huwezi kuepuka popote popote duniani. Sasa kwa kutambua hilo tumeona tuwashirikishe na tutaendelea kuwashirikisha ili kusudi tuone namna ya kufanya. Lakini mzee Simbeye na mwenyekiti, mtakumbuka kukutana na wadau, hii ni mara yetu ya nne. Tumekutana mara mbili kwa masuala ya gesi na masuala mengine, na nimeshakutana na wadau wa wafanyabiashara za mafuta kuingiza mafuta kwa ujumla. Kwa hiyo ni kikao cha nne cha wafanyabiashara wenye viwanda. Kwa upande wa nishati, tunatekeleza sera ya kupeleka umeme kwa wateja wetu, wakiwemo wateja wa wenye viwanda. Nitaanzia kwenye viwanda. Kwenye miaka ya 2015 tulikuwa na takriban viwanda zaidi ya 2800 viwanda vilivyokuwa vinatumia umeme zaidi. Tunapoongea hapa tuna viwanda leo 2019 zaidi ya viwanda 5318 zaidi vinavyotumia umeme. Nasema hapa kwa sababu tunazungumza na wenye viwanda. Lakini kwanza nirekebishe, tutumie lugha gani? Kiswahili, Kiingereza? Lakini nadhani Kiswahili zaidi. Maana kuna wengine wenye viwanda hapa naomba kutafsiriwe. Maana lugha ya kuwasiliana hapa kwetu kwa sasa zaidi ni Kiswahili. Kwa niombe sana ambaye Kiswahili kinaleta shida apate mtafsiri karibu na yeye. Na mimi Kiswahili kigoma narudi kwenye lugha ya nyumbani kabisa. Wanazungumza viwanda. Tuko hapo 5318 hivi kwa sasa. Kwa kumeongezeka zaidi ya asilimia 100 na ushee kwa miaka mitatu iliyopita. Ni kazi kubwa sana serikali imefanya. Lakini wenye mazingira wezeshi kwenye viwanda pamoja na miundombinu mingine, nishati ni jambo la msingi zaidi. Na ndio maana nimesema nishati ni injini kwenye ujenzi wa viwanda na makuzi ya uchumi. Wakati huo kwa upande wa nchi yetu tulikuwa na megawati takriban 1330, na umeme mwingi zaidi ulikuwa unatumika wa mafuta mazito pamoja na umeme wa maji kwa kiasi kikubwa. Leo tunapoongea hapa tuna jumla la megawati 1601.92 kwenye gridi ya taifa. Kwa umeme umeongezeka. Maana yake ni nini? Na huduma ya mahitaji wanaohitaji umeme nao yanaongezeka, na uwezo wa kuhudumia wateja nao unaongezeka. Na wakati huo tulikuwa na wateja wa umeme nchini takriban milioni 1.4 wakati huo. Leo tuna zaidi ya wateja milioni 2.45 kwa leo, na bado tunawaunga. Na kwa upande wa umeme vijijini tulikuwa na vijiji 2018, vijiji 2018 vilivyokuwa na umeme nchini mwaka 2015. Leo tunapoongea hapa vijiji vya umeme ni 7,812, 7,812, zaidi ya asilimia 255 ya vijiji vilivyoongezeka ndani ya miaka mitatu. Jamani, hata makofi hamna.
Nchi nzima tuna vijiji 12,268. Vijiji vinavyoendelea kupelekewa umeme sasa kuja kufika mwezi Juni mwakani vitakuwa vijiji 10,082. Tutabakiza vijiji 1,990 ili navyo vianze kupelekewa umeme kuanzia Juni mwakani mpaka Juni mwaka 2021, ambapo vote vitakuwa vimepelekewa umeme nchi nzima. Hata penyewe hata makofi hamna jamani. Naomba sasa msiponipa mimi naomba. Jitihada kubwa sana za serikali hizo. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa na zaidi ya asilimia 72 umeme vijijini. Na tunataka mwaka 2025, na ndio mpango wa serikali, Watanzania zaidi ya asilimia 85 watakuwa wanatumia umeme zaidi. Nimeona niyaseme kwanza hayo kama highlight,